Katika ALQAAIDATUL MADANIYYAH ni masomo kabisa kwa wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kusoma lugha ya Kiarabu. Sasa hii somo la tano tutajifunza herufi hizi nne. Tutajifunza dha, aini, ghaini pamoja na fa. Naam. Tukianza na herufi ya 17 ni dha, dha. Naam, kama vile tulivyotangulia katika somo lililopita, kuna baadhi ya watu huwa wanaisoma ile herufi ya bode kuwa ni bode, yani wanaisoma kwa kisomo cha kutamka herufi hii. Sasa hiyo ni tofauti na masomo ambayo namna ambavyo inasomwa herufi hii. Hii inasoma kuwa ni dha, inasoma kuwa ni dha, alafu ile inasoma kuwa ni bode. Bo tofauti na dha. Hii ni dha, ile ni bode. Na hii ni nyepesi, ile ni nzito. Katika kuandika huwa inaandikwa hivi Kiarabu, lakini tunaisoma hivi dha, dha. Naam, dha, dha. Naam, hii ni herufi ambayo huandikwa kama to, lakini yenyewe inakuwa na nukta moja hapa juu. To inakuwa na nukta moja hapa juu. Herufi nyingine ni ain, ain, ain. Naam, huandikwa namna hii. Hii ni aini, huandikwa namna hii. Makosa ya watu ambapo huwa wanakosea herufi hii, huwa wanaisoma kuwa ni ain, anaanza na a. Ain ni kosa. Tuanze kusoma ain, a, ain, ain. Naam, ain. Herufi nyingine ni ghaini, gho, gho. Vile vile watu huwa wanakosea hapa, huwa wanasoma aghaini, aghaini, ndipo utamsikia anasoma aghairil maghdubi badala ya kusoma ghairil maghdubi, ghairil maghdubi alaihim. Ni ghairil, gha inaanza yenyewe gha, kusoma ghain huandikwa kama aini, lakini yenyewe huwa ina nukta moja juu. Naam, ghaini, ghaini sio aghaini, ni ghain, ghain. Naam. Herufi nyingine huwa ni fa, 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 huandikwa kwa namna hii pamoja na nukta moja juu. Naam, huitwa fa, fa. Sasa tazame herufi kwa ujumla ambazo zinakuwa katika herufi za Kiarabu. Na ya kwanza tulisema inaitwa dha, inaitwa dha, dha. Ya pili huitwa ain, ain, ghain, ghain, fa, fa, dha, dha, ain, ain, ghain, ghain, fa, fa,